Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman amewataka Zanzibari kuendelea kuungana na kuwa moja katika kutetea haki na usawa na kuendeleza kujenga Zanzibar yenye umoja na maridhiano, jambo litakaloleta Zanzibar mpya yenye neema na maendeleo kwa wote. Mheshimiwa Othman ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar amesema hayo huko viwanja vya Alabama, jimbo la Kikwajuni la mjini Unguja, katika mkutano wa tatu wa hadhara wa chama hicho kwa upande wa Zanzibar. Mkutano huo ni mwendelezo wa mikutano ya hadhara ya chama hicho tokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuruhusu kuendelea kwa mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa nchini ambayo ilipigwa marufuku kwa takriban kipindi cha miaka 7 iliyopita. Mheshimiwa Othman amesema kwamba maono ya ACT Wazalendo ni kutetea na kujenga Zanzibar mpya yenye neema na kujenga umoja bila kubaguana, kwa kuzingatia kwamba Zanzibar ina asili ya watu mchanganyiko kutokana na makabila na nchi tofauti tokea kipindi cha kabla ya uhuru wa mwaka 1964.
Pili, tumesema tutajenga Zanzibar moja. Tunavyoamini sisi, maono yetu sisi ACT Wazalendo ni kwamba Wazanzibari wote ni wamoja, ni kitu kimoja, wana haki sawa sawa. Hii ni jamhuri, siyo nchi ya ufalme. Hii ni jamhuri, siyo nchi ya ufalme.
Upande mwingine, Mheshimiwa Othman amesema kwamba chama hicho kitatimiza wajibu wake wa kuwasemea wananchi katika masuala mbalimbali yanayohusu kupitia mikutano ya hadhara bila kumuonea haya ama aibu mtu yoyote, sambamba na kuwepo na kutetea umoja na maridhiano ya kweli.
Tumesema katika ahadi yetu ya chama kwamba tutajenga Zanzibar yenye mamlaka kamili, kwa sababu tunaamini kwamba Zanzibar, wananchi wa Zanzibar wako katika nchi yao na ni lazima waendeshwe kwa wanavyotaka wao. Wana haki ya kuwa na maono ya kwenda wanakotaka, kufika wanakotaka. Sasa hawawezi kufika kwa sababu hawana mamlaka kamili. Ndiyo maana leo Zanzibar hii inashindwa na vijinchi vidogo vidogo vilivyoanza juzi. Leo Zanzibar tuna bandari hapa, mfano mmoja mdogo tu, imekuwa sasa kama mtu ulovuna mpunga mbichi. Maana mpunga mbichi ukiuanika haukauki, ukiupasha moto hupati mchele, labda upate pepeta. Kwa hivyo tunasema kwamba Zanzibar lazima tufike pahala kama tunataka kutimiza maono yetu na matakwa ya watu wetu, ni lazima kuwe na mamlaka ya kuendesha mambo yetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama hicho taifa Mheshimiwa Juma Duni Haji Babu Duni amewataka wananchi wa Zanzibari kutumia fursa ya kuundwa kikosi kazi ya kukusanya maoni ya katiba mpya kwenda kutoa maoni ya katiba inayohitajika itakayosaidia kuwepo pia muungano wenye haki na maslahi sawa kwa pande zote mbili. Aidha, mwenyekiti huyo pia alisisitiza haja ya Wazanzibari kuitumia fursa hiyo katika kudai haki za Wazanzibar kwenye muungano kupitia katiba mpya itakayopendekezwa ili kusaidia kufikia malengo ya chama hicho kuleta umoja na maridhiano ya kweli miongoni mwa Wazanzibari. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.